Mkazifanyie malengo ambayo yatakuwa na manufaa zaidi kwenu. Hatutaki ndani ya miaka 6 wewe bado unasema ni maskini. Fedha hizo zikusaidie kujikwamua, uweze kuanzisha vimiradi vidogo vidogo vya ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi, lambo ambalo lilichimbwa kwa ajili ya mifugo wetu. Lakini pia wapo walengwa ambao mmenufaika na hizi fedha za TASAF. Watoto wamekwenda shule, wamekuwa na uniform nzuri.
Chakwanja nanombelejo Samia nalenomba sana pyabose abatumami abangasuja abigulya kubitila kubenki kuu pye nojilola nane hela gete jihana he Freemason yeye nenibulagage.
Mimi hata nilishindwa kusoma shule, sika uniform nilikuwa sina, mavazi hayanitoshi, chakula sili vya kutosha, lakini mkaleta mradi wa TASAF mkanikomboa katika maisha yangu pamoja na wadogo zangu na familia yangu. Jamani, si mmeniona macho yangu ilivyo? Mlinikomboa sana. Nampongeza sana Mama Samia kwa kuleta viongozi hao walio imara, wametekeleza sana maelezo yake. Wakaja sisi watoto wakatukomboa, watoto wa maskini tulikuwa tunaishi maisha ya duni. Sasa hivi niko form 4, najitahidi sana ili nije nikomboe familia yangu.
Namuomba Mama Samia aendeleze huu mradi hadi nifikie malengo yangu. Mungu akinijalia nitakuwa daktari. Lakini maisha yetu yalikuwa magumu. Mlipoanzisha huu mradi, tukanunua magodoro, tunalala vizuri, tunakula vizuri. Maisha saizi ni raha tu.
We got a very good impression of the things that are going on here. We saw a very nice charcoal dam. We would like to congratulate everybody, especially the beneficiaries, for doing all the hard work and see such good results.
Tumefurahishwa sana na shuhuda ambazo tumeziona kutoka kwa walengwa pamoja na watoto. Wametoa shuhuda nzuri, shuhuda zenye hisia sana, na wameonyesha kwamba wana malengo makubwa ili baadaye waweze kuja kuzisaidia familia zao. Na hiyo ndio moja ya dhumuni kubwa la mradi huu, ni kwamba tunazisaidia hizi familia ili ziweze kukuza ile rasilimali watu, ili baadaye iweze kuja kuwasaidia ili kaya iweze kuondokana na umaskini. TASAF imeingia makubaliano na bodi ya mikopo. Kwa hiyo makubaliano yetu na bodi ya mkopo ni kwamba mwanafunzi yoyote akifikia kwenda chuo kikuu, kama anatoka kwenye kaya maskini, anapata mkopo 100% iweze kumsaidia kusoma chuo kikuu. Hayo ndio maelekezo yetu kwa sasa.